Na ũtukũ ciugaga gũthera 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 nĩ Ithe witũ mwene hinya wothe. Na ithuĩ nĩtũmũinĩre tũmũgoce tũkĩrũgarũgaga mbere yake na tũtũrũhe mũno tũkĩinaga tukiugaga gũthera nĩ mũtheru. Athuri arĩa 24 magũithagia harĩ we hĩndĩ ciothe na ningĩ makarekia thũmbĩ ciao mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki. Ithuĩ nĩtũmũinĩre tũmũgoce tũkĩrũgarũgaga mbere yake na tũtũrũhe mũno tũmũinĩre tukiugaga gũthera nĩ mũtheru.
Haya, asante sana na karibu. Haya basi, naona kuna Ann Nyawira, kuna Grace Macharia, kuna John, kuna Kim na Mama Mongai ameweza kujiunga nasi. Hebu nijue kama sauti hii inanifikia. Shalom Grace Macharia. Nione kama sauti inawafikia.
Shalom, shalom.
Oh, shalom, mnatupata vizuri?
Iko kabisa, iko sawa kabisa.
Sasa nakupa nafasi ya wimbo.
Okay, nashukuru.
Haya, karibu.
Igũrũ rĩrĩ tuonaga na thĩ ciothe nĩigathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩiarĩrĩirio nĩ Yahshua. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, arĩ na ũkengu mũnene. Ngĩigua mũgambo mũnene oima gĩtĩ-inĩ kĩa Yahweh, ũkiuga gĩikaro gĩake rĩu kĩ hamwe na andũ ake. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, arĩ na ũkengi mũnene. Ngũtũũra ndĩ baba wao nao matũũre marĩ akwa, nĩngamagiria maithori matigacoka kũrĩra. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, arĩ na ũkengi mũnene. Kidogo nafunga mlango, watoto wanasumbua hapa. Ndaiguire nderwo nyandĩke maũndũ macio ndonire, tondũ nĩ makũgegania na nĩ magakinyanĩra. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, yarĩ na ũkengi mũnene. Kũu gũtirĩ hekarũ ta iria ciakagwo gũkũ thĩ, tondũ Yahshua we mwene nĩwe hekarũ Zayuni. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, yarĩ na ũkengu mũnene. Narĩo itũũra rĩu itheru rĩtibatairio nĩ riũa ona kana njata. Yahshua nĩwe tawa warĩo. Ndonire Jerusalemu gĩikũrũka ta mũhiki Mũthuriwe yarĩ na ũkengi mũnene. Asante.
Karibu sana Grace, na Yawe akubariki. Sasa tumepata nyimbo, hebu nimwalike ndugu Kamau akiwa Garissa afungue mkutano huu kwa maombi. Ndugu Kamau, shalom. Sijui kama yuko, naona ni kama hayuko, kama labda alikuwa ametoka kidogo. Haya, ndugu Langat, Sabato iliyopita ndiye alitufungulia kwa maombi. Leo nimpe hiyo nafasi pia. Shalom ndugu Langat David. Ndugu Langat David.
Shalom.
Yes, shalom.
Shalom.
Haya, shalom, tunakupata vizuri. Habari ya mahali ulipo?
Niko upande inaitwa Limuru, niko salama sana, baba wetu amenilinda, amenihifadhi.
Haya, karibu sana. Nataka utufungulie kwa maombi.
Haya, tutanyenyekea kwa maombi. Na tuombe. Baba yetu Yawe, Baba uliyeziumba mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo. Baba, tunakushukuru jioni hii ya leo Baba wetu, ni kwa ajili ya wema yako yote Baba, ambaye Baba umezihifadhi Baba roho zetu, ukaihifadhi Baba nafsi zetu, ukalinda uhai wetu Baba wetu, na Baba umetukutanisha tena jioni hii ya leo katika sabato hii njema Baba wetu, tukiwa katika imani ya roho yako na tukiwa katika imani ya upendo yako Baba wetu na neema yako iliyo kuu. Na Baba, tumekuwa tumeishi tukiwa hai Baba mpaka wakati na saa kama hii ya jioni Baba. Na Baba, tunakurudishia shukrani tukisema tena ni asante na ni shukrani kwa ajili ya haya yote Baba wetu. Tena Baba wetu tunakushukuru ni kwa ajili ya matendo yako mema Baba wetu, ambaye kila mmoja wetu ameyapata mahali alipo Baba wetu, umehifadhi Baba, ukamtunza Baba katika imani na Baba mkamlinda katika majaribu yote Baba ambayo amepita, na Baba amekuwa mshindi katika mikononi mwako. Na Baba tunakurudishia shukrani kwa ajili ya yote Baba wetu, na tunakuomba Baba, tukienda mbele yako Baba, tunakuomba upate kutuongoza Baba mahali aliko Baba kila mmoja yetu, ukae pamoja naye Baba, umhifadhi Baba na umlinde Baba katika imani, na Baba uelekeze katika imani yako na katika neno lako Baba wetu. Ufungue roho zetu, ufungue nia yetu na hata akili zetu Baba uifungue, tupate kuyapokea yote Baba ambaye Baba umetuhifadhia katika hii siku ya leo na katika sabato hii leo na kesho Baba, tukiendelea mpaka sabato itakapoisha Baba wetu. Baba, tunakuomba kwa pamoja na kila mmoja yetu mahali aliko Baba pamoja yetu, kila mmoja yetu Baba wetu, tunakuomba Baba ikapate kukaa pamoja na Baba katika roho yako ya amani. Tena Baba yetu tunakuomba kama kuna wenye yako na shida na taabu Baba katika familia Baba, tunakuomba rehema zako upate Baba kuwalinda mahali uliko Baba, Baba upate Baba kuwahurumia na Baba kuwarejesha Baba imani yao na wakarejesha Baba katika uwezo na nguvu zako Baba, wapate kusimama imara katika neno lako. Tena Baba tuwakuomba uwafariji Baba waliofiwa Baba, na ukumbuke Baba familia ya ndugu yetu ambaye Baba ameachwa Baba, upate kuwahifadhi Baba na Baba kuwahurumia, upate kuwatia nguvu wapate kusimama wakati hii ya gumu. Baba yetu tuwaombea wote Baba sehemu aliko Baba, kila mmoja yetu upate kukaa pamoja nao. Tunakuomba haya machache tukijua Baba umesikia na utatutendea Baba kulingana na mapenzi yako, na kupitia kwa mwanao Yesu Mesia Baba tunakuomba na tunakushukuru, na hiyo ndio ni shukrani.
Amen. Haya, asante sana ndugu Langat David kwa kutufungulia mkutano wa leo wa maombi. Basi tuna ruhusa kutoka kwa Yawe Muumba wetu, na sasa tunaweza ingia. Ukiangalia pale kwenye ukuta nimeweka program na kabisa inaonyesha tuko behind time, lakini nimemwona mwalimu wetu wa siku ya leo, ndugu Onesmus yuko ndani. Na hebu tumpe hii nafasi tuone kama mtambo wake uko sawa, ndivyo tujue kama tutakuwa sawa. Shalom ndugu Onesmus.
Shalom, shalom ndugu.
Habari ya kule Malindi?
Tunashukuru Yawe huku tuwazima, Yawe ametuwezesha kuwa na kushika Sabato vizuri na tumekuwa na wiki njema.
Naam.
Ya isipokuwa huku baridi imekuwa mingi, tunashangaa kwani tumebadilishiwa nchi yetu, tumeletewa nchi ya bara, lakini tunashukuru pia.
Haya, sasa huku ni baridi pia tu.
Okay.
Sasa nimeona mtambo wako uko sawa, wewe nitakupatia nafasi uweze kutufundisha leo.
Asante.
Haya, karibu. Basi wacha tuone kama mtambo wa nani uko sawa. Kuna ndugu Kim, shalom. Acha tuone Kim kama ako anatupata vizuri. Kim, unaweza fungulia microphone. Shalom. Tunakupata lakini sauti inakuja kidogo.
Oh, niko salama kabisa hapa, tuko hapa Ujoro.
Oh, naam, sasa sauti iko sawa hapo kabisa.
Okay.
Haya, sawa, nimeona wewe uko unatupata vizuri, basi wacha tuongee na naona hiyo sauti ya ndugu Kimani haiko sawa. Ndugu Kimani, najua unatupata, lakini sauti yako si nzuri sana.
Haunipati vizuri?
Oh, sasa ndio nimekupata vizuri.
Oh, mimi napata vizuri kabisa.
Haya, asante. Haya, nimpe Mama Mungai hii nafasi. Leo naona ameweza kujiunga nasi mapema kabisa. Ameweza kujua kidude ambacho anafaa kubonyeza ili aweze kutusikia. Shalom Mama Mungai.
Shalom, shalom.
Ujambo?
Sijambo, labda nyinyi.
Sisi tu wazima kabisa. Habari za kule Kiserian?
Mimi niko Ol Kalou.
Oh, Ol Kalou.
Eh.
Oh, najua kuna ule Mama Mungai wa Kiserian, lakini sawa, nimekujua vizuri sana. Mko na daktari hapo?
Eh, ako hapa.
Haya, sawa. Wasalimu wote ambao mko nao.
Nitawasalimu.
Haya, sawa. Na ningewapa nafasi ya wimbo kwa sababu naona nyinyi tumewakosa sana na ni vizuri sana mmeweza kujiunga nasi siku ya leo.
Okay.
Sawa.
Tunakuaga lakini tunakuaga kwa Facebook.
Oh. Hiyo ni mzuri kabisa.
Eh.
Haya, kama mko tayari naweza wapa wimbo, kama mko tayari nitarudi kwenyu.
Haya, hebu tuimbe.
Haya.
Ũthamaki wa Yeshua wakinya gũka, mũrũ na marĩ wĩrĩgĩrĩire kĩ? Kũrĩ merĩgĩrĩire gũtũũra igũrũ, na arĩa angĩ makerĩgĩrĩra mũraikara nĩ kĩa Yahweh kĩ hamwe na andũ ake, nawe wĩrĩgĩrĩire gũtũũra igũrũ, hihi we nĩũkonana na Mesia. Iburahĩmu no ithe witũ, nĩonirio bũrũri ũrĩa agatũũra, akĩrwo ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ikarathimagwo nĩ ũndũ wake. Nake mũraika aranĩrĩra akiugaga, gĩikaro kĩa Yahweh kĩ hamwe na andũ ake, nawe wĩrĩgĩrĩire gũtũũra igũrũ, Hihi we nĩũkonana na Mesia? Mũnabii
Akĩratha ũhoro
wa Yahshua akiuga mũirĩtu nĩagaciara kana, nako gagetagwo Imanueli, gagaikarĩra gĩtĩ gĩa ithe Daudi. Nake mũraika aranĩrĩra akiugaga, gĩikaro kĩa Yahweh kĩ hamwe na andũ ake, nawe wĩrĩgĩrĩire gũtũũra igũrũ, hihi we nĩũkonana na Mesia?
Gũkena na
Kũrathimwo nĩ andũ arĩa ahoreri, nĩkuo Mesia oigire, tondũ nĩo makagaya ũthamaki, na mathamake na Yahshua nginya tene. Nake mũraika aranĩrĩra akiugaga, gĩikaro kĩa Yahweh kĩ hamwe na andũ ake, nawe wĩrĩgĩrĩire gũtũũra igũrũ, hihi we nĩũkonana na Mesia? Mũraika wa mũgwanja akĩhumbia coro, mũgambo mũnene ũkiuma igũrũ, naguo woigaga ũthamaki wa thĩ ĩno nĩ wa Yahshua nginya tene na tene. Nake mũraika aranĩrĩra akiugaga, gĩikaro kĩa Yahweh kĩ hamwe na andũ ake, nawe wĩrĩgĩrĩire gũtũũra igũrũ, hihi we nĩũkonana na Mesia? Ũthamaki wa Yahshua wakinya gũkũ, mũrũ na mwarĩ wĩrĩgĩrĩire kĩ? Kũrĩ merĩgĩrĩire gũtũũra igũrũ, na arĩa angĩ makerĩgĩrĩra matu-inĩ. Nake mũraika aranĩrĩra akiugaga, gĩikaro kĩa Yahweh kĩ hamwe na andũ ake, nawe wĩrĩgĩrĩire gũtũũra igũrũ, hihi we nĩũkonana na Mesia?
Shalom.
Shalom na mbarikiwe.
Shalom. Aya, pamoja. Asante.
Haya, karibu. Sasa naona tunaendelea vizuri, na sasa ingawaje tuko dakika 15 nyuma kwa program, naona bado tuko na muda wa kutosha. Hebu nimwalike ndugu Simon. Simon, unaweza fungulia microphone tuweze kujua uko upande gani, na kama unatupata vizuri ndivyo tuweze kuendelea. Simon, unaweza fungulia mic.
Shalom, Shalom, shalom.
Yeah, shalom.
Shalom, Mr. Ndung'u.
Shalom to you.
Niko Nyahururu.
Umefanya vizuri sana kujiunga nasi.
Asante.
Nyahururu kukoje?
Nyahururu ni kuzuri.
Naam.
Nyahururu ni kuzuri, tumshukuru Yahweh.
Haya, nasi tunashukuru umeweza kujiunga nasi.
Shukrani pia.
Haya, asante sana na ujisikie ukiwa nyumbani.
Shukrani.
Haya, naona pia kuna ndugu Simon Nyoro. Simon Nyoro, unatupata sasa? Naona ulikuwa umefungulia mic, unaweza zungumza nasi. Simon Nyoro tulikuwa tumeongea naye, alikuwa upande wa Kabarnet. Na sijui kama mko na ndugu Karori upande huo. Kama utaweza kuzungumza unaweza nitumia message. Wa mwisho ni Wamboi Mwangi. Shalom Wamboi.
Shalom.
Yes, ujambo.
Shalom.
Shalom.
Sijambo, nashukuru Yahweh ameniwezesha.
Naam.
Shalom. Nashukuru Yahweh, rudishia Yahweh shukurani ameniwezesha kushiriki leo nanyi.
Haya, karibu sana. Uko upande gani?
Bado niko Imara Daima Nairobi.
Haya, sawa, karibu.
Haya basi, naona kila mtu nimeweza kumpa nafasi. Ndugu Kamau kutoka Tana River, naona umeweza kujiunga nasi. Shalom ndugu Kamau.
Shalom, shalom.
Karibu sana. Naona ulikuwa umepotea, lakini ni shida ya mitambo ama nini?
Ni network, sijui kwa nini siku hizi napotea usiku. Hello.
Shalom, naona bado iko sluggish kidogo. Unanipata vizuri?
Kupata tunakupata vizuri. Hebu nitengeneze nitakuja.
Haya, sawa. Haya, naona tuko sawa. At least nimeweza kuongea na kila mmoja wetu na kila mtu anasema ako shwari kabisa. Wale ambao watajiunga nasi kama tunaendelea na kipindi chetu, nitawapa nafasi. Na hebu nimwalike ndugu Onesmus ili aweze kutuongoza katika kipindi hiki ambacho tunaingia, aweze kutufundisha kidogo, nasi tuwe wasikivu. Shalom ndugu Onesmus.
Shalom, shalom.
Sauti yangu inafika huko vizuri?
Nashukuru inafika vizuri.
Haya, yako ina tunaisikia vizuri ingawaje iko na echo kidogo, lakini sawa.
Nafikiri ni vile nimefukuda na laptop, wacha nizime moja.
Jaribu kuzima moja ndio tusikie clearly.
Okay.
Haya. Sasa wewe ndio tunakukaribisha uweze kuwa mwalimu wetu.
Ndio. Naamini okay, wacha nichukue nafasi hii niwasalimie nyote. Hamjambo?
Hatujambo.
Mimi kwanza namshukuru Yawe kwa nafasi hii ambayo ameweza kutubarikia nayo, na kwa muda huu mchache tutaenda kujuzana mambo kidogo ambayo Yawe atatusaidia tuweze kujifunza jioni ya leo, ingawa sijajua muda mpaka saa 2:30.
Haya, dakika zako nitakupa 45. Kwa hivyo uko hadi saa 2 na dakika 45. Tumechelewa kidogo, lakini Tumia 45 minutes zimekutosha.
Okay. Nitashukuru. Okay, jioni ya leo Yawe atatusaidia tuweze kujifunza mambo kuhusu vile Yawe kuongozwa na Yawe na faida yake, faida ya kukaa na mtu akiwa anaongozwa na Yawe, kuna faida gani ama kuna manufaa gani? Na iwapo sauti itakuwa chini, mtani alert ili najua unaweza kuwa unaongea kumbe watu hawakusikii, ikawa unafikiri una pass message kumbe haifiki. Kwa hivyo kama sauti itakuwa labda haifiki, utanishtua kidogo.
Haya ndugu Onesmus, lakini kwa sasa uko sawa kabisa upande yangu.
Okay, wacha tufungue somo na kitabu kile cha Warumi. Warumi 1 mstari wa 11.
Utakuwa unajisomea ama nikusomee?
Ukinisomea nitashukuru.
Haya, sawa. Ni Warumi 12.
Warumi 1:11.
Haya, sawa, acha nitoe maandiko yangu, naona nikuwe tayari dakika moja tu, alafu nitakuwa niko.
Asante.
Haya, ni Warumi 1 mstari wa 11.
Ndio.
Haya, andiko linasema hivi: kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama ya rohoni ili mfanywe imara.
Asante.
12.
Yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu.
Asante. Hiyo ni maneno mazuri ambayo Paulo ameweza kutuzungumzia pale, ya kwamba kila wakati tuwe tunaweza kuwa tunatamani ili kuonana na wenzetu, kuzungumza nao, kusemezana maneno ya Yawe na kila mmoja kwa imani ya mwenzake. Hii inakuwa ni vizuri ili tuweze kujengana, ili labda ile mafundisho umepokea na ile mafundisho nimepokea, ama vile nimeelewa na vile mwingine ameelewa, tukiwa pamoja tunafundishana na tunaelekezana vizuri, ili sote tunakuwa tuko katika barabara moja. Na nilipotangulia ni kwamba somo la leo ni kwamba tunajifunza habari kuhusu kuongozwa na Yawe na faida yake, ama kuna faida gani mtu anapokuwa anaongozwa na Yawe. Ni kwa nini tusome somo hili? Somo hili tunalisoma kwa sababu watu wengi dunia nzima na zaidi wa hata sisi wa Mesia, unakuta mara nyingine hatutaki tuongozwe na Yawe. Tuko katika ile njia ya kuongozwa na Yawe, lakini unakuta mtu pia anataka aende katika njia zake, aende katika mawazo yake, aende katika mafikira yake, aende katika zile njia ambazo anaona kwake zina manufaa zaidi. Lakini je, maandiko itatufundisha nini tunapoendelea ili tuweze kujua mtu ambaye anaongozwa na Yawe, anayemtegemea Yawe, anayemwamini Yawe huwa ana faida gani kuliko yule ambaye anategemea mawazo yake mwenyewe. Tuende pale kitabu hiki cha Methali 3. Methali 3:5 na 6.
Andiko linasema hivi: mtumaini Yawe kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako.
Asante.
Naam.
Ya. Kwa hivyo tumesikia ya kwamba tumtumaini Yawe, na tunapomtumaini Yawe tumeambiwa tumtumaini Yawe katika njia zetu zote. 5:16, 5:16, 3, 3, 5, 6, kwamba tumtumaini Yawe kwa moyo wetu wote, wala tusitegemee akili zetu mwenyewe. Unakuta unapomtegemea Yawe kuna faida kubwa kuliko kujitegemea na ama kujiongoza. Tunapoongozwa na Yawe kunayo faida kubwa. Kuongozwa na Yawe ni kufuata mafundisho yake, kufuata zile maagizo anayotupatia kila wakati na kutaka zaidi kujifunza habari zake. Hiyo ndo tunaona ya kwamba ndiyo kumtumaini Yawe na kutotegemea akili zetu wenyewe. Okay, tuteremke kidogo tuone maandiko iko namna gani katika kitabu ingine. Tunaweza enda pale tukaangalie Warumi. Tuangalie Warumi 8. 8:14.
Haya, Warumi 8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Yawe, hao ndio wana wa Yawe.
Ya. Na sisi tunasema ni wana wa Yawe kwa sababu tunaongozwa na Yawe. Yeyote ambaye anapenda ama anataka aitwe mwana wa Yawe, awe amekubali ama awe ametaka kuongozwa na Yawe. Na mtu ambaye anaongozwa na mwingine huwa anafuata kila kitu ambacho atakachoambiwa. Akiambiwa afanye hivi, anafanya vile. Akiambiwa asifanye vile, hatafanya vile. Mtu kama huyo ndio anaitwa mtoto wa Yawe.
Na sisi lengo letu kubwa ni kuitwa watoto wa Yawe. Ili unapoitwa mtoto wa Yawe, kuna zile faida ambazo tunaziona tutakuja kufaidika nyakati zile za pale mwisho, wakati Mwokozi atakaporudi kuja kuwalipa wale ambao watakuwa ni watiifu mbele za Yawe. Kwa hivyo kuongozwa na Yawe ni ndio hiyo tunaendelea kuona, na mtu ambaye anafanya mapenzi ya Yawe, hata yule roho wa Yawe huwa anakaa ndani yake. Na yule roho wa Yawe akiwa ndani ya mtu huyo, yule roho huwa kuna kazi anafanya ndani ya yule mtu, anamuongoza. Na unapoongozwa na Yawe ni kwamba ile mawazo ya binadamu yote haiko, unakuta mawazo yako imekuwa connected na mipango ya Yawe. Sasa yule roho anakuwa ndiye mwalimu wako, anakuelekeza na anakufundisha kufanya mapenzi ya Yawe. Tuendelee, tuangalie kitabu ingine ya Waibrania. Tuangalie Waibrania 12:6 na 8.
Waibrania 12 mstari wa 6 na wa 8.
Ndio.
Haya. Maana yeye ambaye Yashua ampenda, samahani, maana yeye ambaye Yawe ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Ndio, asante.
Sijamaliza mstari wa 8.
Oh, bado sawa.
Haya, basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali.
Asante. Kwa hivyo tunaona kuongozwa na Yawe pia kuna zile tunaziita terms and conditions, ya kwamba yeyote anayekubali, anayetaka kuongozwa na Yawe, ni Yawe amekubali, kwanza haitwe mtoto. Na mtu ambaye anaitwa mtoto huwa ina maana kwamba kuna baba, na kama kuna baba na mwana, hiyo inaleta picha ya kwamba kuna mmoja anafaa asikilize mwingine, afuate maagizo atakayopewa, afuate maelezo, mafundisho yote. Kama vile baba wa kidunia anaketisha watoto wake na kuwaelekeza, kuwaonya, na mtoto anapomkosea baba wa kidunia anaadhibiwa ili aweze kuingia katika zile njia nzuri. Ndivyo alivyo Yawe. Mtu ambaye amekubali kuongozwa na Yawe, tunaona ni awe tayari kurudiwa ili asiweze kuenda nje na mipango ya baba yetu Yawe. Lakini kwa nini mtu arudiwe? Kwa nini mtu arudiwe? Kwa nini Yawe asiache mwanadamu afanye mambo yake? Hebu tuone Yohana 15 mstari wa 5 tuweze kujua kwa nini mtu arudiwe, asiachwe, aenende katika mawazo yake. Yohana 15 mstari wa 5.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Asante. Hiyo ni elekezo moja kwa moja ya kwamba tunarudiwa ili tukae ndani ya Yawe, na Yawe huwa anaturudi ili tudumu katika zile njia zake, na tunapodumu katika njia zake, hivyo basi ni dhihirisho ya kwamba tutazaa, tutakuwa na matendo mazuri, tutakuwa na njia nzuri, na tutakuwa hatufanyi mabaya, kwa sababu Yawe ndiye anatucontrol. Kwa hivyo kichwa chetu ni kwamba kuongozwa na Yawe kuna faida gani? Ama mtu ambaye anaongozwa na Yawe ni mambo gani, ni manufaa gani huwa anaweza akapata? Hiyo ndio theme yetu ambayo tunaendelea nayo Na tunaendelea kuona ya kwamba ni mtu awe ako tayari kukaa ndani ya Yahweh, awe ako tayari kurudiwa na Yahweh, na anaporudiwa na Yahweh tunaanza kuona yale mazuri ambayo atakuwa anapata. Sasa ile faida ya mtu ambaye anaongozwa na Yahweh tumeanza kuiona, ingawa inataka mtu ambaye amejitolea na Yahweh ambaye anamsaidia, kwa sababu kuacha mazuri ya dunia na kufanya mambo mengine ya Yahweh. Uzuri hali za Yahweh malipo yake ni ya baadaye, na kiali ya nature ya mwanadamu huwa anapenda mambo ambayo malipo yake ni hapo kwa hapo, lakini mambo ya Yahweh malipo yake ya baadaye. Kwa hivyo kilicho ni kupanda mbegu, kuzaa matunda mazuri, ili siku ya mbele tuje tulipwe kulingana na vile Yahweh atakuwa amependa. Kwa nini Yahweh anataka tuzae matunda? Ombi la Yahweh ni gani kwetu sisi? Ingawa tunataka tuongozwe na Yahweh, lakini Yahweh anataka nini kwetu? Tuangalie Isaya 42, 45, 22. Hebu tuangalie hapo 55:22 Isaya.
Isaya 55 mstari wa
22.
Kama ifiki. Isaya 55, 55.
45:22.
Oh, 45:22. Ah, ye iko sawa. Andiko lasema hivi: niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Yahweh, hapana mwingine.
Okay, yeah. Kwa hivyo Yahweh anatuambia ombi lake kwetu, ikiwa tunataka tudumu, ikiwa tunataka atuongoze, anataka sisi tuweze kumwangalia yeye ili tukaokolewe. Na pia unapoangalia hapo mbele kidogo, hapo 23 hapo mbele anasema ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Verse 24, mmoja ataniambia kwa Yahweh peke yake iko haki na nguvu. Kwa hivyo tunapokaa, Yahweh yeye anataka sisi, ikiwa tumeamua atuongoze, anatuambia basi ikiwa mmekubali niwaongoze, anaomba tukae katika njia zake, tumwangalie yeye. Kumwangalia yeye ni kumuomba yeye. Tukiwa na hoja, hata kama pesa ametujalia tunazo, pia tumweke mbele kwamba Yahweh nisaidie niweze kufanikisha mradi huu. Okay, pesa amekupea, lakini sasa tunamuomba pia atusaidie tufanikishe mambo yetu. Unakuta kila kitu tumeweka mbele, tunamwangalia yeye na tutaokolewa, tutafaulu katika kila jambo ambalo tutakuwa tumekusudia kufanya. Kwa hivyo haki na nguvu ziko katika yule ambaye amekubali kufanya hiyo mapenzi ya Yahweh. Na yeye anatuambia kwamba ikiwa mmekubali, hatutasoma hiyo mstari 48 verse 20, Isaia anatuambia tokeni kwake Babeli. Yeye anatuita, anatuambia ikiwa mnataka niwaongoze, ikiwa mnataka niwasaidie, ikiwa mnataka niwafanikishe katika mambo yenu, basi tokeni huko katika mambo ya dunia. Tokeni huko Babeli, muje munifuate, na mnaponifuata nami nitakuwa na nyinyi, na mambo itakuwa vizuri, na Yahweh ataweza kuchukua nafasi atuongoze, na itakuwa ni vizuri. Na tusomee 55 verse 6 Isaya
55 mstari wa 6.
Ndio.
Tafuteni Yahweh Kidogo niweze kumute ndugu Charles. Sawa, ni Isaya 55 mstari wa 6. Nasema, mtafuteni Yawe maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu.
Yeah. Kwa hivyo Yawe anatusihi, anatuambia, anatueleza kwa roho nzuri kwa yeye, kwa sababu yeye huwa ni mwingi wa huruma na ni mnyenyekevu, na yeye anatuambia njooni munifuate kwa sababu mimi napatikana. Ikiwa tunataka atuongoze, ikiwa tunataka tuongozwe na yeye, anatuambia njooni munitafute, na inakuwa ni vizuri. Na pia anatuambia kwamba tuache njia zetu mbaya. Anasema kwamba mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na anirudie, amrudie Yawe, nami nitamrehemu. Kwa hivyo anatuambia ikiwa tunataka atuongoze, anatuambia tuje kwake, na tukija kwake ataturehemu. Na tunapoenda kwake anatuambia tuache njia zetu mbaya, tuziache ili tuweze kumfikia. Hata tunapoona huyu Musa alipoitwa, alipokuwa anachunga, aliambiwa, Musa, vua viatu na uje karibu, kwa sababu mahali nilipo ni mahali pateule, na akaweza kufanya vile. Kwa hivyo yeye Yawe anatuambia ikiwa mwataka niwaongoze muwe chini yangu, basi achieni njia zenu mbaya, mwache mawazo yenu mabaya na kila kitu kibaya, hali za mwanadamu, na tumfuate yeye. Tunapomfuata anasema atatufanikisha na atatusaidia na tutakuwa tumedumu katika ile mipango yote. Kwa hivyo tumeona ombi, hilo ni ombi, na unapoona baba anaomba mtoto kitu huwa ameona faida yake. Yawe kuna kitu ameona kiko, kuna faida ameona iko, ndiposa anatuomba tuache hayo, tufanye hivi, tumfuate ili aweze kutembea na sisi. Sisi ndio tunamfuata kwa sababu yeye ashafanya ile kazi yake. Yeye ashatuma mwana wake wa pekee ulimwenguni, amekuja, amekufa kwa sababu ya makosa yetu, njia zetu mbaya, na tukarudia ile makosa. Sasa hii imebaki mtu achukue nafasi yake, amrudie Yawe katika kutubu na kubatizwa na kudumu katika njia za Yawe. Kwa hivyo tuendelee kuona faida ya mtu ambaye anaongozwa na Yawe, na tutaenda hapo tuangalie Zaburi 32 verse 8. Psalms 32 verse 8.
Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama.
Asante. Hiyo ni faida Masia atapata ikiwa atamruhusu Yawe amuongoze. Tunaambiwa kwamba atatufundisha, atatuonyesha njia tutakayoiendea. Nafikiri kuna kitabu Zaburi na sijui na 50 na ngapi inasema utakapokuwa unaenda utasikia sauti ikiongea nyuma yako ikikwambia njia ndio hii. Kwa hivyo hiyo ni hali ya kwamba unatembea na Yawe, unatembea na Roho wa Yawe. Unapotembea kuna mtu anakuongoza, uko under security, na mtu ambaye ako under security huwa ako na amani tele, kwa sababu hana wasiwasi, anajua kuna mtu ambaye anamuongoza. Ndiposa Daudi alipoenda kupigana, alipokuta Waisraeli wanapambana, wamemaka, wanatetemeka, ndugu zake wako pale, wameweka pale kambini na akaona watu wanasumbuka, lakini yeye kwa sababu alikuwa amemkubali Yahweh amuongoze, hakuweza kutishwa na yule Goliath. Wenzake waliogopa, walitetemeka, lakini yeye alijitokeza mbele kwa sababu alijua nitaliweza hili jambo kwa sababu Yahweh ananiongoza. Kwa hivyo hiyo ni mambo mazuri tunayopata tunapokubali Yahweh atuongoze. Tuendelee tuone ni lipi zaidi ambalo liko kwa mtu ambaye anaongozwa na Yahweh. Tuangalie Zaburi 119 verse 105. Ni fungu ambalo kila wakati tunalitafakari na kila mmoja analifahamu. Tusomee.
Andiko lasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Asante. Kwa hivyo hiyo ni kipengele kizuri cha kwamba unapokubali Yahweh akuongoze, Yahweh anakuwa, kwa sababu Yahweh hapa ni neno lake, inakuwa sasa ndiyo taa ya miguu yetu. Sasa unakuwa unapotembea kuna mwangaza mbele yako, yaani hautakuwa haraka, mtu wa haraka kufanya mabaya ama kuingia katika mambo ya giza, kwa sababu unatembea katika nuru, miguu yako iko katika nuru, mawazo yako unawaza vizuri, macho yako yanatazama mbele vizuri, hayaoni mambo mabaya, na moyo wako pia unawaza ama una tafakari, unafikiria kutenda mambo mazuri, kwa sababu mbele yako unaona vitu vizuri, hauoni mambo mabaya, huoni giza. Kwa hivyo hiyo ni moja katika yale ambayo mtu anaweza akapata anapoongozwa na Yahweh. Tumalizie na kitabu ingine, Yohana 14:26.
Yohana 14 mstari wa 26. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mteule ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Asante. Kuna mahali Mwokozi Yeshua akatamka kwa kinywa chake akasema kwamba Yahweh yu ndani yangu na mimi ni ndani yake. Na mahali pengine Mwokozi akasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana kwamba yeye atakapoenda huyo msaidizi atakuja baada ya yeye. Kwa hivyo kama ambaye atakuja kumreplace, kwa sababu Mwokozi alikuwa ni physical Messiah na alipoenda akaleta spiritual Messiah. Sasa saa hii tunakaa na spiritual Messiah, lakini wanafunzi wetu mitume walikuwa wanakaa na physical Messiah. Na hiyo physical Messiah alikuwa ni spiritual Yahweh. Alikuwa ni Yahweh amekuja kupitia yeye, although yeye alikuwa ni mwana, na huyo mwana ni huyo Baba, kwa sababu kila ambacho anasema ni kila ambacho Baba amekusudia. Kwa hivyo unakuta huyu Yahweh, huyu Mwokozi na huyu Roho wako kitu kimoja. Kwa hivyo tunaona huyo Roho, yaani huyo Masihi wa kiroho, atatufundisha, na si kufundisha peke yake, atatukumbusha. Kwa hivyo kuna faida kubwa ya mtu ambaye anamtegemea Yahweh ama mtu ambaye anaongozwa na Yahweh. Wakati mwingi anafundishwa, wakati mwingi anakumbushwa njia za Yahweh, anakumbushwa mapenzi ya Yahweh. Yahweh anakuwa saa zote anamkumbusha ili asije akaenda nje na matakwa na maelewano na maagano na sheria na amri na kila hali zozote ambazo mtoto wa Yahweh anafaa awe anaenenda.
Kwa hivyo tunaona kwamba tutaongozwa na tutafundishwa na huyo Roho ikiwa tutakubali tuongozwe na Yahweh. Kwa hivyo kunakuwa na faida nyingi. Unakuta neno lako la Yahweh linakuwa ndiyo taa yetu. Yahweh anatufundisha njia zake. Tunaona ya kwamba tukiwa ndani yake tutazaa matunda, na ikiwa hatutakaa ndani yake hatutazaa matunda, na ikiwa hatutazaa matunda tunarushwa kitabu kile cha, tunaona pale sasa shoka limewekwa tayari kwa yule ambaye hatazaa matunda. Lile tawi ambalo halitazaa linakatwa, likikatwa linatupwa kwenye moto. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu na wa kila mmoja, ni vizuri ama inafaa tukubali na tumweke Yahweh katika maisha yetu, atuongoze na atufundishe, atusaidie, na tutakuta mambo yetu yanaenda vizuri. Sijasema ya kwamba hatufanyi hivyo, lakini nimesema hili ni somo ambalo linatukumbusha, na nilipotangulia tulisoma kitabu kile cha Warumi kwamba tunasemezana, tunafundishana, tunakumbushana ili tuweze kukua, tukaweze kubaki katika tumaini moja, njia moja, na tukaweze kuwaza mamoja. Na ni vile tu maisha yamekuwa magumu, lakini ingekuwa ni nyakati zile za zamani, tungekuwa wale ambao wako katika zone moja ama kijiji kimoja wanakutana katika nyumba ya Yahweh, wanafungua sabato pale, wanaimba nyimbo pale jioni na wanalala pale, wanaraukia nyimbo sabato asubuhi na wanaendelea na ibada asubuhi. Lakini kwa sababu hatujakuwa fully, hatujakubali ile 100%, ndio naona sasa tunalala manyumbani kwetu kwa sababu bado tunataka mambo yetu sana, watu wanarauka asubuhi. Lakini wanafunzi wa zamani, kina Petro, kina Philip, kina Stefano, hao wote viongozi wa kusanyiko nyakati zile walikuwa wanakutana, wanafungua ibada, kama ni maandalio jioni, wanakula chakula mili moja, wanaamua leo tutakula pamoja, ili yule mwenye shida anasema shida yake mbele ya wenzake, yule mwenye amebarikiwa na kitu fulani anasema mbele ya wenzake. Unakuta mambo yanaenda kwa sawasawa kabisa. Kwa hivyo iko faida watu wanapokaa na kuongozwa na Yahweh. Na labda tukiangalia kitabu hii ya Isaiah 58 verse 11.
Isaiah 58 verse 11 inasema hivi: naye Yahweh atakuongoza daima, ataithibitisha, samahani. Naye Yahweh atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui.
Asante. Nafikiri kila mmoja anajaribu kupata hiyo picha ama hiyo maneno ambayo inajaribu kuelezwa pale, ya kwamba tunapoongozwa na Yahweh unakuta mambo yanaenda vizuri, unakuta Yahweh anatuahidi kwamba atatuongoza, na amesema atatuongoza daima. Ingekuwa ni mambo ya WhatsApp tungesema sisi ndio tuna left, tunamwacha Yahweh pale kwa kama admin, tuna left, tunaenda tukimaliza shughuli zetu tunarudi tena wenyewe, tukiona tuna left sasa. Lakini Yahweh anasema yeye, tunaposhikamana na yeye, tunapoweka ile agreement, yale maagano, kwa sababu ni sisi tuje kwake. Ufunuo anasema kwamba yeye yuko mlangoni na anabisha. Yeyote Akitaka atafungua mlango, na akifungua mlango yeye ataingia na atafanya makao katika huyo mtu, kwamba watakaa pamoja, wataishi pamoja na mambo yatakuwa wanafanya pamoja. Kwa hivyo Yawe anatuahidi kwamba yeye atatufundisha, atatuongoza daima, atatushibisha nafsi yetu, kama ni njaa, kama ni maji, kila kitu atatufanikisha, kwa sababu kwake kuna chemichemi za kila kitu. Utajiri wote ni kwa Yawe, mali yote ni kwa Yawe, maisha mazuri ni kwa Yawe, kufanikiwa kuzuri ni kwa Yawe. Kwa hivyo yeye anasema daima milele, yeye ako tayari. Yule ambaye atataka haongozwe na yeye, anasema ako tayari akae na mtu huyo na atamfundisha. Lakini nimesema sisi ndio tunaacha ile njia mzuri, na lakini tuangalie mfano wa mtu mmoja ambaye hakutaka kuenenda katika mapenzi ya Yawe. Hapo mwanzo alikuwa anaongozwa na Yawe, akawa anafanikiwa, akawa anafaulu katika mambo yake, kwa sababu hiyo ni dhihirisha kwamba unapokubali kuongozwa na Yawe utafaulu katika mambo yako. Na mtu huyu ni mtumishi Sauli. Sauli alipokuwa amemweka Yawe mbele, alikuwa anafaulu katika vita, katika uongozi wake, lakini alipo left, alipotoka na akamwacha Yawe na akaanza kufuata akili zake, mawazo yake, tuliona mambo yake inamsumbua. Lakini kabla hatujapata hiyo fundisho la huyu anajiita Sauli, ni nini kilisababisha aweze kuacha Yawe na kuacha mambo yake, ili tuweze kujua ni kipi kilimpata alipomwacha Yawe. Tuangalie Jeremiah 17:23.
Jeremiah 17:23. Lakini hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu, ili wasisikilize wala wasipokee mafundisho.
Yeah. Hiyo ndio ambayo inafanya watu waache mtu, tunamwacha Yawe. Tunaona tunajaribu kuangalia kile kilisababisha Sauli haache Yawe, amwache Yawe, haache kufanikiwa, haanze kufail, haanze kupata shida, haanze kupata changamoto. Ni kwa sababu tumesikia neno hapo linasema ya kwamba wala hawakunisikiliza, wala hawakutega masikio yao, wala bali walifanya shingo zao kuwa ngumu. Hiyo ndo imemaliza watu, na hiyo ndo itamaliza watu, na sisi pia ni watu. Na kwa hivyo ikiwa sisi pia ni watu, ni kwamba tumuombe Yawe atusaidie ili tutege masikio yetu kwa Yawe na tusifanye shingo zetu kuwa ngumu. Farao alipofanya shingo yake kuwa ngumu, alipata mapigo mengi na watu wengi huanguka kwa sababu ya kutomsikiliza ama kutotega sikio kwa Yawe. Na rudi hapo verse 8, verse 9, same chapter.
Mstari wa 9 unasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Hilo ni swali ambayo mtumishi nabii Jeremiah alijaribu kuwa na wazo na akauliza swali. Kwake lilikuwa ni kama wazo, na pia mwisho wake akauliza swali kwa sababu hakupata jibu. Kwa hivyo zaidi kile kinatuacha tusitake Yawe atuongoze ni kule kufuata mioyo yetu. Na moyo huwa ni mdanganyifu. Moyo utakwambia lala kidogo, kumbe ndio unachelewa Sabato. Moyo utakwambia ngoja kidogo, kumbe ndio Sabato inaingia. Moyo unakwambia tumia hizi pesa utapata zingine kabla ya sikukuu. Sikukuu inafika, hujajitayarisha na michango. Moyo unakwambia tumia hii mapeni utapata ingine. Sasa unakuta moyo unatudanganya. Lakini je, mtu ambaye amekubali kuongozwa na Yawe, itakuwa ni vigumu moyo kumdanganya, kwa sababu yule roho anamkumbusha, anamwambia hapana, fanya hiki. Unapokusudia kufanya jambo mbaya, unasikia kasauti anakwambia njia ndio hii, ama fanya hivi, usifanye ile mbaya, fanya hii. Na ndiposa unakuta Mfalme Sauli alianguka. Naona dakika zangu zimebaki mbili, lakini kwa sababu bado mafungu mawili tutamaliza. Tuangalie kitabu hiki cha Lawi 19:31 ili tuone ile shida inakumba mwanadamu kutokuwa na shingo ngumu. Leviticus 19:31.
Msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute, ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Yawe muweza wenu.
Hiyo ni kama tahadhari imepewa. Lakini je, Sauli alisikia hayo na kuyafuata? Na Sauli ni mimi, Sauli ni wewe, Sauli ni sisi, kwa sababu hii andiko limeandikiwa mwanadamu. Hilo ni onyo kwamba usiendee pepo, wenye pepo, usiendee wachawi, usiendee waganga. Je, Sauli, kitabu hiki cha First Chronicle chapter 10 verse 13.
Mambo ya Nyakati wa kwanza.
Wa kwanza 10:13.
Inasema basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake, alimkosa Yawe, kwa sababu ya neno la Yawe asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa wenye pepo wa utambuzi aulize kwake.
Asante. Hiyo tunaimalizia kama tahadhari ili kwamba tuweze kujihoji, ikiwa hatutafuata, hatutakubali hawa tuongoze, tutakuwa tunaenda katika njia zetu wenyewe, na tukienda katika njia zetu wenyewe tutakuta tunafanya mabaya. Sauli alipoacha mambo ya Yawe, tuna maana kwamba alipoacha kuongozwa na Yawe, kumaanisha kwamba alitaka ajiongoze, na tunaona baadaye anakiuka mapenzi ya Yawe, kwa sababu mambo mawili, either uongozwe na Yawe ama ujiongoze. Sasa yeye akaacha kuongozwa na Yawe akajiongoza, na unapojiongoza ni kwamba unafuata mawazo ya moyo wako, na moyo wa mtu, tumesikia moyo wa mtu ni mdanganyifu, na Sauli akadanganyika na akapuuza ile onyo ya kwamba usiende kwa watu wa mapepo na wachawi, akaenda. Sauli akafariki kwa sababu ya makosa yake mwenyewe. Kwa hivyo mara nyingine tunakosa kufanikiwa kwa sababu ya makosa yetu, na kwa hivyo ikiwa basi ni hivyo, ni heri ama ina faida kubwa tuongozwe na Yawe, na tunapoongozwa na Yawe tutafaulu na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Tufunge na kitabu hiki cha Wakorintho wa pili 13:11.
Wakorintho ni wa pili 13 mstari ni wa 11.
Asante.
Hatimaye ndugu, kwaherini, mtimilike, mfarijike, nieni mamoja, Mkae katika amani, na Yawe wa upendo na amani atakuwa pamoja nanyi.
Asante. Hilo ni fungu ambalo nitafungia nalo, ya kwamba mwishowe sisi ndugu nasema kwamba kwaherini, na ni himizo amba ni ombi langu kwamba tuweze kutimilika na tukaweze kufarijiana. Ndiposa hii platform imewekwa ya online Sabbath lessons, tunafarijianana, tunafundishana, na pia tumeambiwa tunie mamoja na tukae katika amani, na Yawe wa upendo na amani atakuwa pamoja nasi na tutakuwa tunaendelea vizuri. Nafikiri ni juzi, ni jana nilipokuwa nazungumza na Kamau akaniambia kwamba hii mafundisho nafikiri imefika mwaka wa tatu, huu ni mwaka wa tatu, na niliona kama ni juzi tu, kumbe ilianza kitambo, na ni kwa sababu tuna nia mamoja na tunatiana nguvu na tunakaa katika amani na upendo wa Yawe. Ndiposa unakuta hii lesson ya jioni inasaidia watu, tunajengana, tunasalimiana, sababu kama sio hii sitajua habari za mtu ako Pokot na mtu ambaye ako Tana River na mtu ambaye ako Malindi. Unakuta umeweza kusalimia watu, umeweza kumsifu Yawe na wimbo, watu wamesikia sauti ya mtu fulani, na tunafundishana pamoja. Na kama sio hii, labda ningekuwa nimelala ama ningekuwa nafanya mambo ingine tofauti, lakini hii mambo Yawe atusaidie na tuweze kuendelea. Ninaona inayo faida kwa sababu vijana wengi badala ya kuingia WhatsApp, Facebook, wanaweza wakaingia kwa Zoom na tukapata somo pamoja. Kwa hivyo nimeshukuru ndugu na ndugu wengine kwa nafasi ile ambayo umenipea. Wacha Yawe atusaidie, atutie nguvu, na wakati mwingine tukipata muda tutafundishana zaidi, kwa sababu yenyewe masomo ni mazuri, yanatusaidia, yanatujenga. Asante na tubarikiwe sote.
Asanti na karibu sana ndugu Onesmus.
Asante.
Kwa hilo somo ambalo umetufunza. Na kwa kweli tumeona kuna faida nyingi sana iwapo tutaongozwa na Yawe, na kuna hatari ambayo itatokea iwapo tutaenda kuongozwa na waganga, kama vile tunaona Mfalme Sauli alifanya. Yeye aliamua kuongozwa na waganga, na ukiangalia sana, na hata najua huko kwa kina ndugu Onesmus, vibao vya waganga ni vingi sana. Hata nilikuwa nimeona hayo mambo yakiangaziwa kwenye runinga, wanasema ni mingi sana, yaani watu hata hapa Pokot nikipita pita huku na kule mtaani, unaenda unaona mganga amebandika kibao chake, wako huko.
Huku ukipita kila posti ya stima ukiruka moja unapata kibao cha mtu.
Kwa hivyo inamaanisha idadi kubwa ya watu wanaendea waganga kupata solutions za mambo yao.
Sasa unajua ni vile hii biashara huwa mara nyingi ni usiku. Sasa unakuta mtu anajipanga mchana, usiku anaenda anashughulikiwa.
Kabisa.
Kabisa. Nilishangaa ni jirani wangu huko Kwale nyumbani, majirani kabisa, tumepakana mashamba. Nilikuja mkuta mahali nimesafiri niko, sababu niko Kilifi County na kule ni Kwale County. Nikaja mkuta mahali nimepangisha nyumba kikazi na yeye amepangisha next plot, yeye naye yuko kikazi na kazi yake niyo ya uganga. Sasa nilishtuka sana. Nilishtuka. Nilikutana mahali kwa hoteli natafuta kachai, naye yuko hapa, akaniambia mimi naishi hapa nyuma, niko kikazi huko. Sasa vile kwa kazi yake ni uganga, nikajua huyu amekuja kudanganya watu huku mbali na nyumbani.
Kabisa, ni uongo mtupu.
Waganga ni wengi sana, waganga ni wengi kila mahali wako.
Kabisa, na wako kila mahali, na ni kumaanisha watu, unajua hawa ni watu wanatumia nguvu za giza, na idadi kubwa ya watu wanataka solution ambazo ni za upesi.
Kabisa.
Kwa mfano, si nasikia wanasema kulinda boma iliyopotea ama kulete mwizi,
Yeah. Yeah.
mambo na biashara, ukitaka kuongeza mapato kwenye biashara. Kwa hivyo unaona ni tamaa inafanya watu wanajiingiza kwenye hizi shughuli za waganga.
Yeah, na unakuta yeye anakusaidia upate pesa na yeye hizo pesa hana. Kwanza nyumba yake imebomoka, ni ya makuti, ni ya udongo. Naona. Na wewe na inaporomoka hata kuku hana, lakini wewe labda wewe ni milionea, ni gavana mzima, unaenda kwake ukatafute pesa.
Inaporomoka
Sasa huwezi jiuliza mbona huyu hizo pesa hajapata.
Kabisa.
Kwa hivyo watu ni kudanganyika tu, wanadanganyika.
Na tunaona huyu mfalme Sauli
Yeah.
aliweza kukufa mapema sana kwa sababu ya kwenda kupata ushauri kutoka kwa waganga. Na pia kuna jambo nimeona katika hiyo kitabu ulisoma cha First Samuel, kuna kitabu cha First Samuel verse 24. Hebu nisome hiyo kitabu kimalizia.
Okay.
Tunaona ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Yawe pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Kumaanisha mfalme Sauli pia alikuwa anaongozwa na watu, hakuwa anaongozwa na neno la Yawe.
Ni watu.
Haya, sawa, asante sana na ubarikiwe ndugu Onesimus ukiwa na familia yako upande huo.
Asante na nyinyi pia mbarikiwe.
Haya, karibu.
Okay, asante.
Basi huyo amekuwa ni ndugu Onesimus, na sasa naona tutaingia kwenye kipindi hicho kingine. Tumebakisha kama ilikuwa nimepanga ratiba ya leo ishe saa 3 kwa sababu najua ni siku ya kupumzika. Kwa hivyo nitawaalika wote ambao hawajanena. Sijui kama ndugu Kamau umerekebisha mtambo wako, tuweze kujuana, kusalimiana na pia kupeana salamu. Kisha baadaye tutatamatisha. Na yule ambaye anataka wimbo amtukuze Yawe, nafasi hii iko. Kwa hivyo utainua mkono ama unitumie ujumbe, nitakupa hiyo nafasi. Karibu ndugu Kamau.
Shalom.
Shalom.
Sauti imerudi sasa, unanipata vizuri?
Nakupata vizuri although nasikia ina delay, lakini wacha tuone kama itakuwa poa.
Asante. Nashukuru Yawe kwamba tumepata ratiba nyingine nzuri, tumefaulu bila matatizo. Kwa hivyo ni kuwashukuru wote walioweza kujiunga nasi upande huu wa Zoom na pia upande ule mwingine wa Facebook, waweze kubarikiwa sana. Hata mwalimu wetu akiwa upande huo wa Malindi abarikiwe sana kwa neno nzuri. Kwa kweli neno nzuri ukisoma katika kitabu cha Mithali 25 mstari wa 11 kuna himizo pale ambalo linatuambia kwamba neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha. Kwa hivyo neno likinenwa wakati ufaao, likanenwa vizuri, watu wakaelewa, huwa linafaa sana. Kwa hivyo tukapewa neno nzuri ili kuzidi kuhimizwa, manake neno ambalo ni tokeo la pumzi la Yawe huwa lina kazi yake. Ukisoma katika Timotheo, hapo tutasoma katika lesoni ya mchana, tutasikia kwamba neno huwa lina umuhimu wake, na tukitafakari mchana na usiku neno la Yawe katika Zaburi 1:1 kuanzia hapo 1, tunaona kwamba iwapo tutatafakari neno hili likatupendeza, tukawa ndilo tunalo litafakari mara kwa mara, tunapata kuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwa hivyo tutakuwa tunazaa matunda wakati wa majira yote. Kuwe na kumekauka, kuwe na mvua, bado tutakuwa na majani mabichi. Hatutakosa neno la kumfariji anayelihitaji, ama sisi wenyewe tutakuwa tuko salama kwa sababu tunatafakari neno. Kwa hivyo ni ratiba nzuri na imeendeshwa kwa njia ifaayo. Kwa hivyo nawapongeza waliokuwa kwenye usukani. Kwa hivyo ubarikiwe sana ndugu Joseph kwa kutuelekeza vizuri, na pia tunawaomba salamu, manake tutakuwa hapa mchana katika mtandao huu huu. Kwa hivyo wale ambao watakuwa kwenye makusanyiko yao, tunawaomba salamu ili tutakaokuwa hapo mtandaoni, wengine hawakujiunga masaa haya, lakini watakuwa mchana, tuwape salamu zenu. Kwa hivyo muwe na usiku mwema na mbarikiwe sana kwa kujiunga nasi. Kwako Joseph.
Asante sana ndugu Kamau, na pia uwe na usiku mwema na ubarikiwe pamoja na familia upande huo. Naona nimepata request tatu za nyimbo. Nitapeana wimbo wa kwanza kwa Mama Karo, kisha baadaye nimpatie mke wa Kimani, kisha baadaye Wamboi Mwangi, na mchukue nafasi hiyo pia kuwajulia hali wenzetu na pia kutupatia salamu.
Shalom.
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 Hamjamboni katika Mesia.
Hatujambo.
Pia mimi sijambo. Kwanza namshukuru baba yetu kwa vile amekuwa mwema na Mungu wetu kwa muda wa siku 6 zilizopita na akatufikisha siku hii yake ya Sabato tukiwa wazima. Turudisha shukrani pamoja.
Amarudisha.
Mimi mtoto wangu alikuwa nafikiri kwa People of Faith. Kuna makelele. Kulikuwa na message nilikuwa nimetuma, tulikuwa tunaenda theater siku ya Jumanne, na nashukuru haya juu iliyo nini theater yani hiyo operation ilifanikiwa na tukatokea tukiwa wazima. Sasa hii Nyambura bado anaendelea kupata nafuu. Mtashukuru pamoja na mimi. Tamsifu yawe kwa wimbo na ni ya Kikuyu. Tare igongona mbere yaku, igongona rĩa ngatho, maciaro ma kanua gakwa Mesia, ndagũthaitha wamũkĩre. Tare igongona mbere yaku, igongona rĩa ngatho, maciaro ma kanua gakwa Mesia, ndagũthaitha wamũkĩre. Amũkĩra, amũkĩra, amũkĩra ngatho. Igongona rĩa mĩromo yakwa, ndagũthaitha rĩamũkĩre. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ndaũruta, nĩguo ũtuĩke igongona itheru na ningĩ rĩrĩ muoyo, rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ndaũruta, nĩguo ũtuĩke igongona itheru na ningĩ rĩrĩ muoyo, rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Amũkĩra, amũkĩra, amũkĩra ngatho. Igongona rĩa mĩromo yakwa, ndagũthaitha rĩamũkĩre. Gũkũinĩra rwĩmbo ngĩgũkumia, ngĩgoca rĩtwa rĩaku. Igongona rĩrĩ ndakũrehera, rĩamũkĩre Mesia. Gũkũinĩra rwĩmbo ngĩgũkumia, ngĩgoca rĩtwa rĩaku. Igongona rĩrĩ ndakũrehera, rĩamũkĩre Mesia.
Amũkĩra, amũkĩra, amũkĩra ngatho. Igongona rĩa mĩromo yakwa ndagũthaitha rĩamũkĩre. Ngũgana mawĩko maku Yawe, ũngĩgũkũngũyagia. Magongona magũcokia ngatho, we nĩũkenagio nĩmo. Kũgana mawĩko maku Yawe, ũngĩgũkũngũyagia. Magongona magũcokia ngatho, we nĩũkenagio nĩmo. Amũkĩra, amũkĩra, amũkĩra ngatho. Igongona rĩa mĩromo yakwa ndagũthaitha rĩamũkĩre. Amũkĩra, amũkĩra, amũkĩra ngatho. Igongona rĩa mĩromo yakwa ndagũthaitha rĩamũkĩre. Narudisha shukrani kwa wote ambao walitukumbuka kwa maombi, Yawe awabariki, na wakati watakuwa kwa shida pia Yawe aweze kuwakumbuka. Na wenye hatutakuwa nao kesho, Yawe akipenda, naomba kwenye watasoma wasalimiane salamu zetu. Asanteni na mbarikiwe kwa huo wakati.
Shalom na samahani kidogo, ndugu Kamau alikuwa ameweza kuni unmute. Sasa kulikuwa wakati kuna kelele, sasa nikawa unajua natumia simu, natumia laptop, kabla ni figure out nitawezaje kurudi kwa sauti yangu. Mama Karo, pole sana, ndio ulikuwa unaniambia unaongea na siwezi kujibu kwa sababu nilikuwa nakijaribu ku unmute na kuwa niko muted, lakini sasa nimejua. Na pia sisi huwa tunaenda tunajifunza kutumia huu mtambo kila siku. Sasa mimi ndo nitakuwa nakupa ruhusa ya kufungulia microphone ndio tuweze kuwa na utaratibu, kwa sababu wengi wanafungulia microphone pasipo kujua. Na sasa nataka nimpe hii nafasi ndugu Kimani, mke wa Kimani, angalia pale kwa screen na kuuliza you unmute. Sasa hapo ndio utaweza ku unmute. Lazima uangalie kwa screen. Kimani, shalom. Angalia kwa screen yako na ufinye hapo unmute ndio uweze kuongea nasi. Shalom ndugu Kimani.
Shalom, shalom.
Umeweza kuona vizuri sana. Haya, sasa nachukua nafasi ya wimbo na pia muweze kutupatia salamu za leo mchana ili mahali tutashiriki tuweze kupeana hizo salamu.
Okay, asante sana. Tunashukuru sana kwa nafasi hiyo. Tumekuwa na masomo mazuri kutoka kwa ndugu Onesmus na tumeweza kufurahia tukiwa hapa sehemu za Oljoro. Pia nachukua nafasi kuwapa salamu wale ambao hatutakuwa pamoja na pia wale watakuwa katika hii mtandao, tuweze kuwafikia salamu wale ambao hatukuweza kujumuika pamoja. Kwa hivyo nawatakia kila la heri. Hebu tuwe na wimbo kutoka kwa Mama Mungai.
Shalom. Tamsifu Yahweh kwa wimbo.
Shalom. Karibu.
Moyo husita. Shalom. Asante. Moyo husita tena ni mdanganyifu, aliyeweza kujua mawazo yangu. Wewe unijue moyo wangu mimi, jaribu nijue mawazo yako, Jaribu nijue mawazo yako, wenye moyo safi watamuona Yawe, wakila matunda na maji ya uzima. Wenye moyo safi watamuona Yawe, wakila matunda na maji ya uzima. Mbaya wezaje kunena mema, kinywa hunena yajazayo moyo. Akiba ya mema nayo hutoa mema, akiba ya muovu nayo ni mbovu, akiba ya muovu nayo ni mbovu. Wenye moyo safi watamwona Yawe, wakila matunda na maji ya uzima. Wenye moyo safi watamwona Yawe, wakila matunda na maji ya uzima. Kipenda maisha mema, siku njema, usinene mabaya kwa ulimi wako. Neno lote lisilo na msingi mwema, utatoa sababu yake hukumuni, utatoa sababu yake hukumuni. Wenye moyo safi watamwona Yawe, wakila matunda na maji ya uzima. Wenye moyo safi watamwona Yawe, wakila matunda na maji ya uzima. Mpende Yawe kwa moyo wako wote, mpende jirani kwa nafsi yako yote. Wanadamu hutofautisha kwa sura, Yawe naye huangalia roho ndani, Yawe naye huangalia roho ndani. Wenye moyo safi watamwona Yawe, wakila matunda na maji ya uzima. Wenye moyo safi watamwona Yawe, wakila matunda na maji ya uzima. Mbarikiwe.
Shalom Mama Mungai, samahani kidogo, hata mimi nimekuwa na tatizo hapa. Hata nanyi mubarikiwe mkiwa upande huo wa Oljororok, na tumeweza kupokea huo wimbo, ingawaje sauti ilikuwa kidogo tunaisikia vizuri, lakini ilikuwa na tatizo, lakini wimbo huo ni mzuri sana, na tumainia Sabato ijayo tutakupa fursa nyingine uweze kurudia tuupate kabisa. Haya, sasa sijui naona Wambui Mwangi, nafasi ya wimbo na pia salamu. Haya, wacha nikupatie ni unmute, ndio angalia kwa skrini yako. Samahani na sahau sahau, lakini nitashika laini tu. Angalia kwa skrini yako Wambui Mwangi, utaweza kuunmute.
Hello.
Shalom.
Mnanipata vizuri?
Kabisa.
Ningependa kuomba salamu. Kesho sitashiriki na nyinyi online, nitaenda kule Dandora, na ningependa wenye mtashiriki msalimiane.
Sawa, nawe uweze kuwasalimia wale ambao utashiriki nao upande wa Dandora.
Sawa. Nitamsifu Yawe kwa wimbo.
Karibu.
Nĩngũkũgoca Yawe rĩu ũgĩtukatuka, ũgocwo tondũ mũthenya watinda ũkĩndathima. Njohera tondũ wa Yahshua mehia ma mũthenya ũyũ, nĩgetha ũrĩrĩ onawe rara hakuhĩ.
Rũcinĩ kĩũgirie inyamarie. Gocai Yahweh na gũkũ thĩ, na mũmũkumie Zayuni, mũgoce Yahweh witũ mũno, Ithe na Yahshua Mesia. Shalom.
Shalom.
Mbarikiwe sana.
Pia nawe. Haya, nikitamatisha kwa sababu naona pia muda unasonga mbele sana, nimpe ndugu Charles. Ndugu Charles, angalia kwa skrini yako uweze kuunmute. Ndipo nikupatie uweze kutusalimia. Shalom. Shalom Charles. Naona umemute. Acha nione kama nitakusaidia uweze kuunmute. Unmute ndugu Charles.
Shalom.
Shalom.
Mnanipata?
Vizuri sana.
Kwanza nawasalimia katika jina la Yeshua, hamjambo?
Hatujambo.
Pili, nashukuru baba yetu kwa kutulinda kwa siku 6 hadi akaweza kutufikisha tena katika sabato ingine. Langu mimi ni kuwaomba popote mtakaposhiriki mpeane salamu, na pia nami naomba salamu, maana kwa uwezo wa baba yetu ikiwezekana nitashiriki upande wa Dandora. Niwaambie vipi?
Wasalimie kwa jina teule la Yahshua Messiah.
Na ningependa pia kusalimia huyu mwalimu Onesmus, na niseme baba yetu mbariki. Nimefuatilia masomo sana. Na nimwambie afikishe salamu kwa ndugu mwingine anaitwa Safari Manyeso. Natumai ananipata. Kwa hivyo nitafikisha hapo, niseme baba yetu abariki na muwe na usiku mwema.
Haya, karibu na ubarikiwe.
Haya.
Haya, kwa upesi nipee ndugu Simon. Ndugu Simon, chukua hiyo nafasi, muda umetupa kisogo na tunafaa kuwa tunatamatisha. Ndugu Simon, unmute, angalia kwa screen uweze kuunmute.
Shalom.
Shalom.
Pia mimi nashukuru sana kwa ajili ya yeye kutujalia na kutufikisha siku ya leo ya Sabato. Na pia kwa ajili ya funzo hilo nzuri ambalo tumefunzwa jinsi ambavyo yatupasa sisi kuenenda.
Yes.
Pia mimi ningependa kuwapa salamu kila mmoja atakapopumzika ama atakaposhiriki aweze kupeana salamu zetu katika jina la Yeshua.
Haya, tumezipokea, nawe uweze kupeana salamu mahali utakaposhiriki.
Asante. Pia nina wimbo.
Karibu sana ndugu yangu.
Okay, asante. Mateso ya Yeshua Mesia, enyi ndugu, yalitokea kwa ajili yetu, ili sisi tulio wenye dhambi tupate kweli kukombolewa. Mateso ya Yeshua Mesia, enyi ndugu, yalitokea kwa ajili yetu, ili sisi tulio wenye dhambi tupate kweli kukombolewa. Ndugu yangu, fikiria leo, umejiweka wapi? Ama wamsulubisha Yeshua Mesia kwa dhambi zako za kila siku? Ewe ndugu, jukumu ni lako sasa. Madanganyo ya shetani ni matamu, bali kwa wale waliokombolewa, Yeshua Mesia ameshinda ya ulimwengu. Ewe ndugu, jukumu ni lako sasa. Madanganyo ya shetani ni matamu, bali kwa wale waliokombolewa, Yeshua Mesia ameshinda ya ulimwengu. Ewe ndugu yangu, fikiria leo, umejiweka wapi? Ama wamsulubisha Yeshua Mesia kwa dhambi zako za kila siku? Mijeledi mingi Yeshua alipigwa, taji ya miiba Yeshua alivalishwa, hata mate Yeshua Mesia alitemewa, ili sisi tulio wenye dhambi tupate kweli kukombolewa. Mijeledi mingi Yeshua alipigwa, taji ya miiba Yeshua alivalishwa, hata mate Yeshua Mesia alitemewa, ili sisi tulio wenye dhambi tupate kweli kukombolewa. Ewe ndugu yangu, fikiria leo, tumejiweka wapi? Ama wamsulubisha Yeshua Mesia kwa dhambi zako za kila siku? Ewe ndugu yangu, fikiria leo, umejiweka wapi? Ama wamsulubisha Yeshua Mesia kwa dhambi zako za kila siku. Nashukuru sana.
Karibu sana ndugu Simon.
Shukrani, asanti.
Haya, basi nimpatie Mama Mungai pia watupatie salamu na pia upatie ndugu daktari pia tu alituacha yatima hapa na ndugu Kamau. So wacha nipatie Mama Mungai, angalia kwa screen na nitakuuliza unmute. Mama Mungai. Shalom.
Rwĩmbo rũrũ nĩ chorus nĩ njitaga mũno.
Ndugu Simon, unaweza ukamute.
Sisi tuko wazima.
Naam.
Na tunashukuru Yawe, lakini daktari ameshikwa na kausingizi.
Haya, ni sawa kabisa.
Nawapa salamu kwenye mtasama, msalimiane.
Haya, sawa.
Sisi Tutakuwa Oljolorok Yawe akipenda.
Haya, wasalimie wa ndugu na wadada upande huo.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Shukrani.
Karibu.
Haya.
Ndugu Langat
Usiku mwema.
Haya, pia nawe. Langat David, unmute. Langat David, shalom.
Yes. Shalom.
Natumainia umefuatilia mafundisho.
Nimekuwa na nimefuata yote. Na nimeshukuru.
Haya, kesho unashiriki. Naam.
Kesho nitashiriki Kiambaa na nashukuru Baba wetu kwa ajili ya kutuwezesha tupate kufika wakati na saa kama hii ya jioni, na mahali watashiriki kila mmoja wetu, naomba utuwapeleke salamu zetu, wasalimie wamesia wote. Na nawaomba tena salamu nipate niwafikie washiriki.
Salimia watu wa Kiambaa kabisa kwa niaba ya wote ambao wamekuwa hapa online usiku huu.
Asante sana, muwe na usiku njema.
Haya, karibu. Grace Macharia, upesi upesi niwape nafasi haraka haraka. Kisha baadaye tuondoke. Grace Macharia nakutafuta hapa.
Shalom.
Shalom.
Nimekuwa na wakati mzuri pia mimi, lesson imekuwa mzuri leo. Ningependa kutuma mzee Langat, Brother Langat afikishe salamu zangu Kiambaa na wengine mahali mtashiriki. Mbarikiwe.
Haya. Haya, ndugu Martin, Martin mpe nafasi. Ndugu Martin, unmute. Shalom ndugu.
Shalom.
Yes,
Unanipata vizuri?
Oh, ni Mirengo.
Shalom.
Unanipata?
Ulikuwa umesikika vizuri, hebu ongea tukuambie kama una
Na saa hii.
Vizuri, hapo hapo kabisa. Weka super glue hapo.
Shalom.
Shalom.
Oh, asante. Basi.
Shalom ndugu Martin,
Lakini kwa hiyo masaa nimesikiza, nimefurahia sana. Ninapotea bado? Saa hii mnanisikia ama bado?
Sasa nakusikia.
Mi niko pande za Nairobi.
Naam.
Shalom.
Shalom, nakusikia.
Nasema niko pande za Nairobi.
Aha.
Niko pande za Nairobi na kesho nitashiriki. Shalom.
Shalom, shalom. Miringo, endelea.
Ndio nasema kama mnanisikia.
Naam.
Shiriki huku pande za Dandora.
Naam.
Juu tuliweza kupatwa na janga na bado tunaendelea na hiyo mipango, na tunaalika watu wote wale wako Nairobi region wakuja watembee huku Dandora ndio tuweze kushiriki pale, ndio ikifika masaa ingine ya jioni ndio tukuwe na mipango mizuri ya vile tutaweza kuwa na mipango ya kupanga mazishi ya Nicholas. Kwa hivyo tunakaribisha wale wako Nairobi zone wajaribu kesho wakuja hapa Dandora. Shalom, mnanisikia?
Tunakupata vizuri kabisa, endelea.
Ndio nasema wale hawajawahi fika huku Dandora, najua hatuna kusanyiko huku Dandora, lakini tutaweka hama katika hiyo boma ya Nicholas hapo nje. Wale hawajai kuja, mtu akifika na town center atachukua gari namba 42 aseme awekewe stage ya namba 41. Kwa hivyo ukiwa town center pale OTC, uchukue gari za Dandora, utakuja mpaka hapa, uchukue namba 42, utakuja hapa uwekewe namba 41. Ukiwekea hapo, tutakuwa na mipangilio mizuri, utaweza kutupigia. Na wale tulishiriki nao sabato hiyo ingine hapa Dandora, sabato hiyo ingine tulishiriki huko phase 5, lakini raundi hii tutashiriki hapa phase 4. Kwa hivyo wale walikuja wasikuje direct pale tulikuwa, wajue tumebadilisha, tutakuwa hapa phase 4. Kwa hivyo tuwakaribisha nyote na watu waendelee katika hali ya kujitolea katika WhatsApp ya Peoples of Faith na Nairobi Zone. Naendelea kuambia watu waendelee tu kujitolea katika hiyo mipango.
Haya, asante ndugu Kamau, umepotea.
Haya.
Oh, endelea ndugu Kamau.
Martin ni kama amemaliza. Ndung'u, endelea, ni sawa sasa, endelea.
Shalom. Mimi naona sauti yako si nzuri, endelea kidogo.
Haya, asante sana. Kwa hivyo tunaelekea kutamatisha, manake ni dakika 3 tu tutaweza kutamatishia hapo. Iwapo hukupata nafasi Tutapata Sabato ijayo. Naona kuna watu hawakuweka sauti zao kama dada Lea na hata Dick hakuweka sauti. Sijui kama anatupata akiwa upande wa Facebook. Kwa hivyo tutapata kufumukana, lakini kabla ya kuweza kuachana tutapata maombi. Kwa hivyo ningeomba Lang'at David aweze kuunmute, aweze kutuongoza katika maombi ya kufunga. Lang'at, unmute, nimetoa hizo restrictions, kwa hivyo unaweza kuunmute.
Ni shukurani sana. Tunasema asante na tumeomba kila mwenye ameshiriki katika mtandao, Baba wetu awabariki sana na awatie nguvu mpate kuendelea katika imani, na tutaenda katika maombi. Na tuombe. Baba yetu Yawe, Baba uliyeziumba mbingu, nchi, bahari na vyote vilivyomo, Baba tunakushukuru Baba ni kwa ajili umekuwa pamoja nasi Baba tangu wakati tulipoanza hii ibada Baba wetu, umekuwa pamoja na kila mmoja wetu mahali alipo Baba wetu, umemhifadhi Baba na ukailinda, na Baba tumeyasikia yote Baba kutokana na maandiko yako teule ambayo Baba umetuwekea ni kwa ajili ya kuikaa na hata kukujua Yawe uliye wa pekee. Baba yetu tunakushukuru tena Baba kula umekuwa pamoja nasi tangu wakati tulipoingia Baba katika ulimwengu huu. Baba wetu umetuhifadhi Baba roho zetu. Tena Baba wetu tuwakuomba tukienda mbele Baba wetu, kila mmoja wetu Baba mahali aliko Baba wetu, upate Baba kumlinda na hata kuteua Baba apate kutenda mema Baba katika njia zako. Baba wetu tunakuomba Baba, kila mmoja Baba ambaye amesikia hii maneno Baba ambaye imenenwa Baba katika hii siku na jioni ya hii ya leo Baba wetu, upate kutuhifadhia Baba ndani za roho zetu, ikiwe ni akiba, taa na mwangaza kwetu Baba, ndiposa hata tukitembea Baba wetu tupate kuyatumia na usipate Baba tupate kutumika Baba na ikuwe zawadi kwetu Baba wetu. Tena Baba wetu tuomba Baba wakumbuke wazee wa kusanyiko, wakumbuke wamama na watoto Baba wetu, upate kuwabariki Baba mahali waliko Baba wetu, wapate tena kuendelea Baba kuzishika amri na hata kufundisha walio wachanga Baba katika imani. Baba wetu tuwaombea tena Baba wale waliofiwa Baba wetu mahali waliko Baba wetu, upate Baba kuwatia nguvu Baba, upate kuendelea katika neno lako, na familia Baba ambayo amefiwa Baba wetu, tunakuomba Baba ukuwe mshiriki wao, upate Baba kuwalinda tena Baba wetu, watie nguvu Baba, wapate kusimama imara nyakati hizi za kilio Baba wetu. Tunakuomba Baba wetu upate kukaa pamoja kila na kila yetu, tukiamka kesho Baba tutashukuru Baba jina lako, na ni katika jina lake Yesu Mesia Baba tunakuomba na tunakushukuru. Amen.
Haya, asante sana, asante sana Lang'at David na wote tulioshiriki katika mkutano huu wa Sabbath Online ambao ulianza kuanzia saa 1:30 za jioni hadi saa 3:30 sasa. Kwa hivyo tumekuwa na masaa mawili ya kuwa na mkutano wa Sabbath Online na tumepata kutamatisha kwa sasa. Kwa hivyo tunaweza kutoka mtu kwa hiari sasa. Na ndugu Joseph, naweza kukurudishia usukani ukawa unacheza muziki huku watu wakitoka mmoja mmoja. Kwa hivyo nakurudishia, unaweza kuchukua host, reclaim your host, alafu uendelee.
Haya, asante, shukrani.
Naam.
Shukrani kabisa. Asante, asante. Haya, wacha nitakuwa nacheza muziki watu wakitoka mmoja mmoja. Asante. Na hata ndio nikiweza kutoka kule kwenye mitandao.